Ikiwa ni mechi ya mwisho kwenye hatua hii ya robo fainali, mechi ambayo inazikutanisha kati ya Nyakitonto FC dhidi ya Bwawani FC kutokea kijiji cha Buhoro. Mbele yangu hapa niko na kocha wa Nyakitonto FC, nitateta naye atueleze ni kwa namna gani umejipanga kwa ajili ya kuingia hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Kochi, mambo vipi?
Shwari, ni aje bro?
Kwema.
Kwema kabisa.
Kocha, tueleze umejiandaaje kwa ujumla kuelekea kwenye huu mchezo?
Kimsingi maandalizi ni mazuri. Timu yote, wachezaji wote wako katika viwango ambavyo ni vizuri kwa ajili ya mechi. Tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Yeah.
Ya, ikiwa ni mechi ya mwisho kwenye hatua hii ya robo fainali, ni kwa namna gani wale ambao wameshatangulia wanakupressurize kuelekea kwenye huu mchezo?
Lazima wanipe pressure kwa sababu waliotangulia ni mmoja wa wapinzani wetu wakubwa. Kwa hiyo lazima watupe pressure ya kutamani na sisi kuingia hatua inayofuata.
Ya, kuna uwezekano kwamba hao ambao wameshatangulia kwenye hatua inayofuata ikawa ni timu ambazo zimeonyesha kiwango kikubwa sana, kwa hiyo kiasi kwamba wachezaji wako wakaona kama vile kujipeleka huko ni kujipeleka kwenye hatari zaidi, kwa hiyo wakacheza wamerelax ili tu wafungwe ili waondoke wasije wakakutana na hao watu.
Jibu ni hapana. Kila timu iliyofanya vizuri kuvuka kwenye hatua hii ni kutokana na maandalizi yake. Kwa hiyo maandalizi yao hayatuogopeshi sisi kupata matokeo leo. Yeah.
Tumeona kulikuwa na nafasi ya kufanya usajili kwenye dirisha hili kabla ya kuanza hatua hii ya robo finali. Vipi, tutegemee kuona sura mpya?
Ya, hakika mtegemee kuona sura mpya, maana dirisha la usajili lilikuwa wazi. Yeah.
Na ilikuwa ni kwa muda mfupi sana. Ni kwa namna gani sasa unahisi kwamba hao wasajili wapya waliosajiliwa wapya wanaweza wakawa na chachu kwenye kupata matokeo, ili hali ilikuwa ni kwa muda mrefu kiasi kwamba inaweza ikawa haijakupatia muda wewe kufanya ile combination au chemistry?
Sawa, ni sahihi kwamba nature ya ligi yetu usajili unakuwa muda mfupi na muda mfupi sana wachezaji ambao tumewasajili kwa kuzoeana unakuwa mdogo. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo tunategemea zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na muda mfupi sana ambao tumeweza kufanya mazoezi pamoja. Yeah.
Basi kocha, nikushukuru sana na nikutakie mechi njema.
Asante sana.
Basi huyo ni kocha wa Nyakitonto FC akituelezea mikakati ambayo wameiweka ili tu kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuelekea hatua ya nusu fainali. Moja kwa moja, hii ni Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asante.